What's up everyone, how are you doing? Welcome back to my YouTube channel. I hope you're all well. Please subscribe if you haven't, like and share, and if you are a returning subscriber, thank you very much for always supporting me. So in our today's video, I'm actually getting ready for work. I'm preparing for work. I'm doing so many things at the same time. I'm preparing for work. I'm having my breakfast, very heavy breakfast to take me through the day. And yeah, so that's what I'm doing. And I wanted to share my third episode of how I was conned in Nairobi. Remember, I have already shared two episodes of how I was conned in Nairobi, and this is going to be the third one. Now, this I was conned my very own money. My very own money. Now, with this very story, I was working somewhere after I finished campus, and I was working mahali tu around. So kwenye nilikuwa na work, you know, when you're working and you feel you need to look for greener pastures, you're throwing your applications here and there. So kuna mahali I had applied for a job. So hiyo place I had applied for a job, sijui hiyo application ilifikia nani haswa, I don't know, but somebody called me. These people, I remember their names. Huyu alikuwa anaitwa Catherine. Catherine, a lady called me, anaitwa Catherine. So this Catherine calls me and she tells me, "Hi Rose, yeah, nini nini, you had applied for a job huku of this position." You know, I believe iliwafikia for sure. I believe your application ilikuwa imewafikia. That's why alikuwa ananijua vizuri sana. So she tells me, "You had applied for this position. You sent your application on this day, nini nini." Niko like, yeah, you know, and I'm excited. Unajua ile time umeitiwa job mahali, you really really excited and unakanyangia tu. So mimi I'm just telling her, yeah, nini nini, nakubali nini nini. Yeah. Now she tells me, "You have qualified for this job." I have what? I have what? I have qualified for this job. So she tells me, "You have qualified for this job and we are calling you for an interview." They even telling me the salary. Ni kunitrap, ni kunitrap. Wananiambia, hii kazi umeapply, you'll be paid 65,000. What? What? Hmm? Hiyo time nilikuwa nimemaliza shule, sijakaa sana. And then these people are now telling me nitakuwa napata 65, 65 what? Thousand what? Hey. Okay. So I say, all right, sawa sawa, when is the interview? Unaona ile kujifanya venye pia wewe uko professional nini nini. So I'm asking her, interview ni lini? Vitu kaa hizo hivyo. So she tells me, interview ni, I think that time was on a Tuesday, and she tells me the interview will be on Thursday ama Friday, kitu kaa hiyo, but it was within the same week. So I tell her, okay, I'll definitely show up. There's no way I'm not showing up. Haya. So now she tells me, before she hung up, she tells me there are some things that you'll have to come with. Yeah, kuna vitu utahave kukuja nazo. So I'm asking her, gani? And she called me maafternoon huko. So she calls me, she tells me kuna vitu utakuja nazo kama good conduct, sijui hii clearance form ya inakuwa nini, ni CRB something, hii ya clearance form, kuonyesha I think you have no debt, good conduct and some other document somewhere. I didn't know better. I didn't know better anyway your time. Just a moment. So I didn't know better. She tells me you'll need these documents. Akanilistia. But now I'm telling her good conduct, you know, hiyo time kitambo, like how many years ago? Several years ago, lazima ungeenda CID ama sijui ni Huduma Center, fingerprints, nini nini. So I'm telling her, good conduct might take time and I do not have.
Hata I think clearance form ya CRB something I also do not have. So nitafanya nini? Can you just conduct the interview as I apply? Nikipata nitawatumia. That is ka nitapata job nini nini. Now she tells me, no, you know, it's a requirement. You must have those things, nini, nini. And I'm like, oh my God, hii itanipotea hivyo. Now she tells me, but I can help you. Now hapa ndio trick iliingilia. Now she tells me, I will help you. Sasa hiyo time I'm very excited. Watu wake wananitakianga mazuri that she's even willing to help me. Okay. So she tells me there is a lady who works at Huduma Center, Tao, and she can help you process all those documents haraka haraka. Now she tells me, I'm going to give you her number, umpigie. Haya, so she sends me her number. Now this lady alikuwa anaitwa Penina. Huyu mwenye nimetumiwa namba yake mwenye ana work Huduma Center. I call Penina and I tell her, nimetumwa, nimeambiwa unaweza nisaidia kwa kuapply nini good conduct, yes, CRB, hizo vitu zote zenye sasa nilikuwa nimeitishwa. She tells me, yeah. Sasa ako professional yani, ananiambia yes, how can I help you? Sijui my name is Penina, what. Now she asked me, what's your name? And what, kwanza she asked me for my ID. What's your ID number? Nikamwambia my ID number. So nikaa najifanya na type. Akaniambia, your name is Rose so and so. Yes. You were born on this date, I had this year. Yes. Naona aki huyu mtu ananijua, she knows me. Like she has my information. Unajua sasa anawork kwa gava. Anawork kwa gava, so huyu msichana ananijua vizuri. Okay. So she tells me, now what do you need exactly? I tell her I need a good conduct. Sasa hizo vitu zote nilikuwa nimetumiwa. Akaniambia, you know, for ndio tukufastenie you'll have to send some amount ndio tuharakisha, I think ndio bribe me, I don't know, sijui kaa ni kubribe ama ni kufanya nini ndio hiyo process yote iharakishwe. Alright, so I tell her, she tells me you'll have to send, akafanya calculations akaniambia 10,000. Hiyo niko nazo, sina. So najaribu kubargain hapo, ikaenda down hadi 6. And why would it even go down? Kwa sababu vitu zingine huwezi enda kwa good conduct useme uko na 500. Can you? I don't think so. So okay, so I bargained up to 6,000. So tukafika hadi 6,000. Haya, kufika 6,000, now she tells me utanitumia haraka. And you remember the lady at where I had applied for a job alikuwa amenicall afternoon, so inaenda late, ni almost kunaenda hadi 4, inaelekea hivyo kwa usiku. So she tells me harakisha because time inaenda. Rose ni nani tena? I went and withdrew money from my bank, you know, mobile banking. I withdrew my money, I withdrew 6,000 and I send this lady. Si ndio sasa nataka kuharakishiwa ndio niende mimi interview. Mimi kwanza naingia kwa job ya 65,000. Unasema nini? Hata hii 6,000 si pesa kwangu hiyo time because oh, wewe usicheze. So she tells me nimtumie. So si and I send. Si unajua what happened next? Sinamtumia kumwambia ati nimetuma. Simu inaingia wapi? Kupigia ule Catherine mwingine, at least that one she picked. Akaniambia umemtumia pesa, kwa nini ako mteja? Aya, ako mteja. Ebu let me try to call her. So I'm even trying to call Penina. Sasa Catherine ameniambia atapigia Penina. Okay. Now, I try now to call Penina. Simu haiendi through, ni kama hata ni kali, ni block, I don't know. So I call Catherine again. Simu ya Catherine nayo inaingia? Ngo, haingii.
My 6000 iko wapi? Nowhere, nowhere. Haiko, ishaenda. My 6000 is gone. No, their calls, their phones are not going through, nothing. So si nifanye nini? Ni call Safaricom, wafanye nini? Wa reverse. Sidhani hiyo time kulikuanga na hii ya you can immediately send the M-Pesa message to Safaricom wa kureversie pesa something. I don't think that thing was there, or if it was, I wasn't aware. So mi na call Safaricom, and you know that time Safaricom hawachukui, ni ile you call, we used to call 100 something, hawachukui, but anyway, eventually they did. I call, I talk to a guy and I tell him, I have sent money kimakosa nini nini, but I have realized ni con women. How can it be reversed? He tells me, imetolewa hiyo pesa. Sijui ka hiyo time pesa ingerudishwa hiyo kidogo, I don't know, but he told me hiyo pesa ishatumika, ishatolewa. Sasa mimi I'm thinking sasa pesa yangu imepotea nini. Alafu I had talked to a friend of mine, nikamwambia kuna deal iko karibu kuingiana, kuna deal inaingiana. And my friend told me, wewe hiyo si ushakoniwa mara ingine mbili, unataka kuanguka kwa koni ya mara tatu? So mi niko like, huyu msichana hata nikaa nitaki mazuri, because mbona nafikiria wanataka kunicon. Wasichana wengine nikaa nitaki vizuri. She was right all along. So my 6000 is now gone. Sasa ile kitu ilikuwa ina run kwa akili yangu ni niende kwa hiyo kampuni. Remember ni afternoon, nikaenda kwa hiyo kampuni. So nikapanda gari mbio mbio, it wasn't very far from where I stayed, ni kitu 20 bob. Ay, na ninakuwa na issue za 20 bob. Ilikuwa 20 bob na nikaenda. Okay, so I went. Already by the time I was getting there, remember kwenye niko already I'm working somewhere. So ni uambie the current boss I want to rush somewhere. So by the time I was getting there, it was already past 5 ama around 5-ish. Na unajua ofisi ndio hufungwa. So I didn't go kwa Huduma, no. I went kwenye nilikuwa nimeapply job. Sasa kwa kina Catherine, job ya kina Catherine. So I went. Nikapata security. I tell them kuna mtu anaitwa Catherine something amenipigia, alikuwa anataka kuniofa job, saa hii nimewatumia 6000 na huyo Penina, saa hii hawapatikani nini nini. Can I go to the HR department nionekane nitapata huyo Catherine nini nini? The security wakaniomba hiyo namba, wakajaribu kuicall, I go through, it wasn't going through pia wao. Hapo I think tukajua, tuka give up, tukajua hiyo pesa yako ishaenda, there is nothing you can do. So hiyo time I'm sad because natafuta greener pasture. Sasa mbona unanicon? Mbona unanicon surely? Na hata hiyo 6000 ilikuwa all my saving, ni kama saving yangu ya hata sitaki kukumbuka. So my 6000 went like that. I went to the nini, nikakatazwa kuingia because hata sijui nilikuwa naenda kwa msichana mgani huko, plus ilikuwa past working hours, there is no way I was going in there, so sikuingia. So the following day I wanted to rush huko sasa kwenye nimekoniwa kwa huyo kwa kina Catherine, niseme sasa unajua sasa that time labda ningeruhusiwa, but now when I talk to ule my friend mwenye alikuwa ameniambia it's a scam, she tells me, acha nikwambie my friend, hapo unajiscam na usipoteze hii kazi, because I had told her of my previous conning story. Usipoteze hii kazi ukifikia ile na unajua vizuri hao ni watu wamekukon, because mbona wako mteja big plus mbona utoe do kupata do ingine. That's why me sai ati I cannot toa any money ati ndio nipate job ingine, hata kama ni one bob, I cannot, because natafuta job na nyinyi mnaniitisha pesa ingine, natoa wapi? Don't. So guys, that's how I was now conned. I was conned that time na Rose sinanga hey, because why nakoniwa aje that time? Na hizi story I rarely share with people because once you realize umekoniwa unafichanga.
Unafichanga hizi story, utaki watu wajue ulikoniwa kwa sababu wanashangaa na huyu msichana kwani ni uji uji aje, because kwani haufikiri hizi vitu, kwani wewe hauoni? Hauoni hizi vitu huu unakoniwa? Yeah. So that is how I was now conned the third time. And let me tell you guys, mimi mtu wa kunicon sahi sijui naweza mfanyia nini, because sahi nimerevuka, sahi najua jua vitu. Sahi najua jua vitu. So since then I've never been conned. Somebody else tried to con me. Kwanza huyo time alikuwa ana claim ni pastor. He tried to con me, but he didn't manage to. I think hiyo time nilikuwa nishaerevuka, najua vitu somehow. So that time that guy did not even manage to con me, luckily. So I'm ready for work. I'm ready for work. Yeah. Yes, so stay tuned. More stories are coming. Until next time, bye bye. I almost forgot I was having breakfast, so let me quickly do this before I get late. Bye bye guys. Thank you for your support.